Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha Al-Kabair au Kabairu Dhunub, madhambi makubwa. Tunaendelea kukumbushana dhambi ya tatu ambayo kwamba ni qatlu nafs, ni kuua nafsi, maana kiholela. Na kuua nafsi au mauaji ni jurmun adhimun, ni jarima kubwa, ni dhambi kubwa. It's a criminal offense. Wa dhanbun kabirun, na dhambi kubwa, wa muharrama, na imeharamishwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo la yajuzu al-i'tida'u 'alayha, haifai mtu kuingia katika umwagaji wa damu au kuua, kwa sababu mukhalifu li shar'i llah, mauaji na kuuana imekhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhalifun li dinillah, imekwenda kinyume na dini yetu ya Uislamu. Dini ya Uislamu imekataza watu kuua au mauaji. Kwa hivyo kwa ujumla wake ni dhulma, ni shari na ni ufisadi, manake wa hali ya juu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhambi hii ameiweka miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza, madhambi yenye kumwangamiza mtu binafsi na kuangamiza mujtamaa na kuleta fitna baina ya watu na chuki. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza katika hadithi, katika mazungumzo yaliyopita, hadithi hii tumezidi kuikariri, ijtanibu sab'a almubiqat, epukeni madhambi saba ambayo kwamba yenye kuangamiza. Mojawapo ni qatlu nafs, ni kuua nafsi. Na katika sheria yetu ya Uislamu ina malengo, tunaita maqasid ash-sharia, malengo ya sheria au the ultimate goals of sharia. Miongoni mwa malengo hayo ni hifdhu nafsi, ni kulinda nafsi, ni kulinda roho za watu zisiuawe au damu zisimwagike. Na dhambi hii kwa ukubwa wake utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa atakayehusika katika mambo haya ya mauaji, labda kaona katika ulimwengu ameweza kujificha, ameweza kutumia nguvu aliyoko nayo katika mamlaka na madaraka na cheo alichokuwa nacho, basi ujue kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba watu watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote hayo yataulizwa na watu watalipwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, awwalu ma yuqda baina an-nas ad-dima, jambo la kwanza ambalo kwamba watu watalipa ama watu watalipana baina yao ni damu, umwagaji wa damu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonesha ubaya wa jambo hili ametufundisha katika Qur'ani, anatuambia waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Na yeyote ambaye kwamba atakayemuua mu'min mutaammidan, makusudi, manake amekusudia kufanya hivyo, basi jambo la kwanza fajazauhu jahannam, malipo yake atakuwa ni kuingia katika moto wa jahannam. Si kuingia tu tena, khalidan fiha, ataishi huko milele, atakaa milele, manake hatotoka. Na jambo lingine, wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala amemkasirikia mtu huyo, walaanahu, na amemlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia mtu huyo adhabu ambayo kwamba ni kubwa. Kwa hivyo jambo hili ni jambo ambalo kwamba ni hatari. Utakuta mambo yote hayo atakayehusika katika jambo hili atayapata, ataingizwa katika moto wa jahannam milele. Allah subhanahu wa ta'ala amemkasirikia, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani na amemwandalia adhabu kubwa. Pia ni muhimu kufahamu kuwa Uislamu kama kawaida yake haiharamishi jambo peke yake, bali pia inazuia au inaharamisha zile wasail zitakazompelekea binadamu kufanya jambo lile.
Katika mauaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kupigana. Sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufru, kumtukana mtu, kumtukana Muislamu ni ufasik, wa qitaluhu, na kupigana na yeye inaingia katika ukafiri. Kwa hivyo pia watu kupigana tujue kuwa imekatazwa katika Uislamu kwa sababu inaweza kupelekea watu kufa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatufundisha, idha altaqa almuslimani bisayfayhima, lao watu wawili wanapigana. Wakati tushasema kuwa Uislamu umekataza watu kupigana, lau watakutana watu wawili na panga zao wanataka kupigana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falqatil walmaqtul fi nnar, atakayeua na atakayeuawa wote hawa wataingia katika moto wa Jahannam. Qila ya Rasulullah, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajifahamu kuwa huyu ameua atakuingia katika moto wa Jahannam. Fama bala almaqtul, je, yule ambaye kwamba aliuawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata huyo aliuawa, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, pia huyo ambaye kwamba aliuawa pia yeye alikuwa anapupa kwenda kumuua yule mwenzake, kwa sababu pia yeye lau angelipata nafasi pia angelimuua yule mtu mwingine. Kwa hivyo tunasema kuwa yeye aliweza manake kumuwahi yule kumuwahi yule mwenzake, na yeye hakupata nafasi manake ya kumuwahi yule mtu mwingine. Kwa hivyo wote wawili hawa walikuwa wakipigana, kwa hivyo mmoja wao alikuwa lazima aweze kumuua mtu mwingine. Kwa hivyo ndio maana kuwa wote alqatil walmaqtul fi nar, wote atakayeua na atakayeuawa wote wataingia katika moto wa Jahannam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا، فمنهم من يكب على الشمال، ومنهم من يسير